Hizi manini contraceptive, eh? Kuna spambo zingine noma,
Ziko fertile.
noma, hata zinaingia huko ndani zinashika hii coil zinaiweka kando ball. Unaona? Unasikia?
Eh.
Noma.
Zinakuja zinaweka hiyo kweli gani wewe toka.
Eh. Kando
Wacha niingie.
Ball. Hata kama umeza P2 zinaenda zinapata hiyo P2 zinang'oa.
Keti kando.
Wamama wangapi walikuwa wanatumia contraceptive na walipata mamimba?
Eh.
A quite good number of them.
Of them, yeah.
So hauwezi sema tunatumiaga hizi madawa ati ukose kushika ball. Utashika, kuna watu noma.
Zikufuata zile zinangoja tu hiyo time tu.
Tena zitaka huko ndani hata one month. Zinatafutanga tu yani mayai. Hiyo mayai iko wapi? Zinatafuta zinasakanya ma DCI ziko huko ndani.
Zinakula walking huko ndani.
Zinakula tu walking. Na wewe umecheza flat.
Ziko wapi?
Hazi uko majuu. Anza kuexplain.
Hiyo mimba umeitoa wapi?
Nilikutumia ball na DHL.
Hapana.
Nilikutumia ball na PayPal.
Hapana.
Sasa ball umeipataje?
Umeitoa wapi?
Ama zile shopping nilikutumia manguo nini, nilirusha hapo maspambo, ulivaa tu hiyo nguo ukashika. Wife aling'ada tu alone.
Hata bila kuambiwa
Aling'ada. Saa hii anaumia.
na pengine
Hata maybe anatembea tu na slippers, wacha hata Crocs slippers.
na pengine huyo jamaa alimwachia akamshikisha ball, pengine ni hazi wa mtu mwingine.
Ama tu ni okwangara.
Kwa hiyo hai
Ni hoe hai tu jamaa tu yani tunaweza muhitaji. Yani ni jamaa tu.
fwankwara ana kitu wapi na vile mbele wala nyuma
Jamaa ana kitu. Jamaa tu hiyo anga tu kwa base. Sasa hata kitu ya kwanza ukiambia tu jamaa wa base, manzi niko na boli yako.
jaba la
Jamaa, hiyo si boli yangu.
kwara.
Si ulikuwa ulitaka, si ulitaka. Mimi nilikugei. Mimi unaona sina job. Mimi sasa tutadu nini? Tutakula huo mtu huyu. Ah, wewe mwanze wewe ng'ang'ana. Hata kidogo itakuwa pana, huyu hazi yako majua likamingi akagrind. Si mimi. Wewe tafuta nalo ball.
Ngwar. What's up, good people? It's your boy Conley and Bagi on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Ah, niko fiti.
Siku imekuwaje mzee?
Fiti, siku imekuwa tena fiti.
Imekuwa shwari eh?
Kabisa.
So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Compass leo kuna mambo imechacha sana, lakini ni mambo ya kuudhi.
Eh.
Ukiwa na mtoto kijana, unawezaje enda kufanya harusi na mama lijizee mzee? Alafu mnaenda tena mnakisia hapo mpele. Hizo ni tabia gani bwana?
Sasa mnapatiana mate.
Manze.
Jonkupe mate.
Ah, kuna mtu anatumia madawa hapo. Hiyo ni uchawi bana.
Wacha viewers tuwekee clip uweze kuona kidogo.
Registrar, I have the honor to legally pronounce Victor and Joyce as husband and wife. Mr. and Mrs. Okpara, face each other now. Your two hands on her waist, two hands on the shoulder. Give yourself a memorable kiss.
Make it romantic, my girl. Hold it. Hold it.
Thank you. On the registrar present to you of marriage and left hand. Face the camera with smile.
Hey!
Baki hiyo hata kama ni pesa chikae.
Hiyo manze niliona mambo ingine ayo ilinikatia.
Mama mzee, no kijana tena anaketi kama yuko 27, 26.
Huyu kijana young mzee.
Na yeye ndo ana demand kiss.
Ah, yeye ndo ana demand. Hiyo hapana.
Mzee anampatia jalinge.
Ah, hiyo hapana. Hiyo hapana. Hiyo hapana.
Anamgrind mbaya.
Unarukia shosho yako kwa bed.
Hiyo hata ni laana baki, unajua.
Hiyo ni laana.
Kulala na mama mzee ambaye anakupita zaidi ya miaka 30.
Eh? Hiyo ni uchafu.
30 good years.
That's wrong, man. Hiyo hapana. Huyu madhe ameenda periods ngapi?
Hata amestop kwenda periods.
1001 ama wameenda 1 million cycles. Na wewe mtu mdogo unaenda kurukia rukia hiyo kitu. Hata huyo mama ana adabu, huyo mama pia anafaa apigwe nyaunyo.
Atapigwaje na unaona watu hapo walikuwa wamesurround kwa hiyo wedding. Ameketi.
Na hata niliona kuna kimtu kingine kinaangalia kijana nika kibaba huyo kijana juu zinafanana.
Pesa baki, pesa ina power baki.
Ah, hii pesa mzee, hapana.
Pesa ina power. Kimadhe maybe ndio kusema.
Wewe
Amepakisha Harrier tatu, BMW mbili na Porsche Cayenne nne kwa paki.
acha ikae mzee. Acha ikae, acha ikae. Unajuaga nini? Acha nikwambie. Unajua ile siku utajalan ujue mwili yako ni important sana kuliko hizi vitu za dunia. Au utataka mchezo, hata utataka ku have sex na wamama ama wasichana hivi wengi wengi. Utawacha.
Tamaa baki. Sahii generation ya tamaa. Tamaa, mbona Bagana anataka kupeleka gari, mi sina.
Acha ikae mzee.
Ndafanya kila juu chini wezavyo niweze kupata pia mimi hiyo gari niweze kupeleka.
Nikuulize, piga picha kama ni wewe huyo jamaa. Sasa mko kwa bed, uanza kutoa madhe uruaro. Uruaro big hivi yani.
Mwanzo hata ngozi ni old, zimejikunja. Utashikaje?
Unaenda kutoa ngozi imeshika uruaro
Kama ni madiabasure ngozi zimejikunja, haziko tight madiabasure.
Ambapo hata ngozi imetak kwa hizo makunyi imetak.
Makunyi. Hata iwezi stand.
Na huyu mtu huyu jamaa yuko na mashetani.
Sasa unakuta kama huyu.
A real man hawezi.
Sasa unakuta kama huyu high stand ndo anatumia blue pill. Yule madhi hata akushike wapi mzee hawezi stand.
Huyo kijana kulelewa na tabia. Huyo kijana alilelewa ama alilelewa na nini?
Ni mtu tu ndio nakwambia tamaa baki. Tamaa. Unaona wenzako wanapeleka gari, pia wewe unataka uwe katika hiyo position. Unataka pia na
Hata tu kuhug, ati una hug kimadhe. Yeah, I miss you. How?
si kama ule best yako alikwambiaje? Alikwambia so long as sio ka grema kaingie kwa kitanda hata mtu mbaya.
Ule ni mwenda. Ule ni mwenda. Ule ni mwenda. Yeye alisema ati apewe 1 million akashosho. Akashosho bora tu kapande kwa kitanda, lakini huyo ni mwenda.
Hata mtu mbaya.
Hata mdu mbaya.
Sasa unaona?
Milioni 1. Milioni 1 mimi. Hiyo ni pesa mingi. Akapande tu kwa kitanda. We.
Hata mtu mbaya.
Mi siwezi.
Sasa unaona?
Hizi ni vitu ina depend vile umelelewa. Juu.
Vile maendeleo na mata, ina mata sana.
Yes, yes. Vile umelelewa, upbringing yako kutoka chini matters a lot.
Ina mata sana. Alafu najua vijana sasa wataka kuchoka. So wanataka vitu za rahisi.
Huyo kijana akajua ile shida anajipaka. Akajua ile shida anajipaka.
Tunasema wanakunyonyanga nguvu mpaka imefika ile time sasa unataka pia nawe kusettle, hauna nguvu, nguvu imeisha.
Yes. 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 Ukianza kulala na watu wazee, hao watu wazee wanarudi wanakuwa wayang. Na wewe sasa, yes, wewe sasa kihara inatokea, yani sasa hiki kimtu kinakuzeesha.
Na kwa mpaka wrinkles zinaanza kutoka.
Wewe si unachekia tuli na huyu mtu wake. Huyo dema kitangazanga KBC alikuwa safi.
Sasa hii kimekuwa kizae.
Angalia saa hii. Alafu Abdul amemshikanisha, amemshikia hizo mavitu. It is not right. Huyo jamaa pali yuko, hiyo marriage atoke tu mbio, awache.
Haezi, anatokaje bagi?
Kwa sababu huyu kijana yuko na a bright future kabisa kuliko hii kitu. Huyo kijana anataka watoto. Si ni kweli? Huku kumutu kunaweza mpatia watoto.
Hana. Simekwambia hata nanio period zake ziliisha, hata hana tena, haendi tena.
Zilikauka. Zilikauka. Ni kuonesha hata kama hizo manini zilikauka, hata lubricant ilikauka.
Huyu jamaa iko tu na Vaseline tu, akienda tu job abeba tu Vaseline. Juu hakuna lubricant. Tena isitoshe, unaweza madoumu madhi.
Ah, wanasemanga bagi hiyo age sasa ndo wanapenda sex sana. Hiyo age. Sasa ndo taki sasa iko hapo. Juu.
Wewe unakumbuka kuna clip tuliongelea hapa? Ndatafuta hii clip yo madhi. Yes, I will look for it. Ni madhe mshosho, ni okay, ni mzee, lakini amejimaintain. Lakini anapatia onyo wa madhe wenzake. Juu alikuwa anasema madhe mwenzake alienda akachukua footballer. Footballer alimdu mbaya. Huyu madhe alikuwa anaamkia hosi.
Sasa karibu avunje miguu.
Aliamkia hosi. Sasa huyu madhe alikuwa anasema, mchunge nyi wa mama. Usiende kuule mtu iko physical fit manzi. Huyo mtu atakuonesha maneno.
Atakumada.
Na yenyewe kama madhe kalifufukia hosi.
Kalizimie.
Kalioneshwa noma. So huyu kijana unaona, huyu kijana unaona vile anakaa tu pia ni kama mtu football. Huyu madhe atahepa.
Anacheza futa. Pengine wanapiga ile mdogo mdogo, anajua mama yuko vile viungo vyake kidogo ni old.
Unajua hii inaweza kuwa suicide mission. That guy can kill this old granny. Anaweza mada. Ile tu maybe amechapa tu vitu zake kama kijani Matei anadhani anaenda kurukia madhe kama huyu ni madhe, adhani tu ni kadem kadogo hata mado madhe. Huyu madhe kuna high blood pressure na nini inaitwaje hii ugonjwa wa sukari.
Sukari.
Hata mada. Diabetes. Hata mada.
Itakuwa imepanda mpaka wape kijana letee soda ya Fanta.
Pale na pale,
Leta Fanta, Fanta.
Kidogo macho zinapop.
Ndio najua ikipanda huwa anataka Fanta, ndio hiyo inanywa
Hata hiyo sukari ikishuka ndo nataka Fanta. Lakini sasa hii itapanda.
Itapanda.
Insulin itabust. Huyo kijana na atafungwa. Huyo kijana akitaka tu maisha yake nzuri, awachini tu na mama. Kulikuwa na issue pia some years back about Wambui Otieno. Huyo Salimaringi yake ka Stone Mason. Do you know mother huyu Stone Mason mpaka alidedi? Aliona huyu jamaa anawezaje kumarisha osho granny. Susu ameenda kuniletea susu. Mother alidai.
Sasa hii ni kasa amekuachia.
Alafu na vile Wambui Otieno alidedi, huyo jamaa pia akachujwa kwa hizo property za huyo Wambui Otieno.
Sasa which hakuondoka na hata na ndururu.
Hata penny, yes.
Sasa unaanza maisha yako square one.
Can you imagine?
Bila kitu.
Bila kitu.
Mother amedai.
Na miaka imeenda.
Miaka imeenda, hauna blessings.
Mimi hiyo picha hiyo clip. Na hii iende kwa vijana. Hii tamani mbaya.
Tamaa baki. Maisha mazuri hutaki kuchoka, hutaki kutafuta.
Then again kuna kitu niliona. Si kwa ubaya. Unaenda maybe kwa widower. Ushasikia mtu hazi yake alidedi. Wewe sasa ndio unaenda ku take over. It is wrong. Unaenda sasa yani unajiringia yani kitisi yako. Mwenye mali alidai. Wewe sasa unaenda kuringia. Ni kama vile huyu Suluhu, huyu hasa huyu president wa TZ. Ana boast kwa hiyo kiti na aliwachiwa. Unasikia? So huyu madhe hazi yake imededi. Number 1, hujui hazi alidai juu ya nini? Inaweza kwa ngwengwe. Wewe unaenda tena kujichapa kwa ngwengwe, tena umededi.
Bila kondusko.
Alafu
Dry dry.
na hii ni kitu vijana wanafaa wajichune masikio.
Watajichuna kweli na vile wanapenda raha. Hawawezi. Raha wanapenda sana. Hiyo soft life.
Nilikuwa na doing job na nilikuwa nimecontractiwa na madhe fulani. Kumfanyiaga job fulani. Huyu madhe alikuwa na mafuta, yes. Alikuwa na V8 and she was very rich, filthy rich. So na wale maboy pia mimi nimewapatia job. Wanamezea tu madhe mate. Aso tugeu madhe. Si tugeu madhe, si tunaweza mtu mbaya.
Nikachekia vijana. Nikamwambia juu ya auoni hiyo mafuta yote manze.
To
So kumbe nikibebwa mbele au na kanyuma, huyu madhe alikuwa anavaa Sijui ni miniskirt.
wanaweza mata miniskirt.
I don't know what is wrong with women. Saa zile wana drive hii nguo
Inapanda juu.
Hizi maboli Una cheki zote, lakini sasa kama we ni mtu disciplined, autataka utakuwa na zubaia tuko kwa diri.
Utayo. Unafanya kama unaangalia nje.
Yes, kwa sababu gani? Hii kitu iko na power. Utaanza tu kuchekicheki, kikeng, keng, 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 kidogo, tunaweza enda out.
Umestay.
Hiyo kitu ishakuvuta. Kumbe mi nikicheki hivi nje tunapiga tu story, kumbe hizi mijama ziko huku nyuma. Macho zinaenda hivi zinapiga kona, unaona? Periscope. So kumbe zinacheki tu hapo. Saa hiyo kitu ilivuta ama maboy. So walikuwa wanataka gauma dhino.
Na huyu madam alikuwa ameoleka ama ni video?
Hazi yake alikuwa amedai.
Hapo ujue amedai na nini bagi.
Tarantampalan. So vijana wajichunge. Uta dance tu na hiyo mali kidogo kidogo, pia
Umepamba.
Usonge.
Hata Coast iko na hiyo tabia sana. Coast na nyanya, vinyanya vizee wazungu. Kizungu yuko 90, jamaa yuko 18 ama 20, lakini ana kidumbaya au kanyanyi.
Mi siwezi.
Tena anatembea nako akishika mkono akikakisi.
Ah, anaweza kutapikia kwa kitanda noma.
Sinido.
Umechapa tu shot moja bwa, bwa, tena mbuga, siaka,
Do bagi.
Kuna vitu zingine za laana.
Power of money.
Unajua mimi na value life sana. Hii life, despite some people and a good quite number of people wanapenda shortcuts. Unasikia? Kitu ya shortcut yote yuaga mbaya.
Hawajalingi vile itakama.
Rika passion huko mbele noma, kitu yote ya shortcut. Ushasikia? Juu we sahii umeona mali za huyo mtu
Umemeza mate.
Meza mate. Na kulikuwa tena na story ingine. Huu dem huu wife iko na watoi, amebewa haufiti. Hazi yake anadu job fiti. Unajua, Kenyans ni wadeadly. Ukisema hata kama ni parastato ama bank, watafanya research, watajua ni nani. Now sasa hizo institution unanyonga usemi. Saa huu madhe pia kumbe alikuwa sex maniac.
Ako na taki iko juu.
Noma. Can you imagine? Alikuwa na grindiwa na vijana. Hata kuna mapasta walikuwa na kama wanamgrind mpaka wanaishi kwa hiyo hao juu ni hauso.
Wa na mwazi.
Hazi alijuanga akamaripaka mde mwingine.
Sasa kamwacha uhuru sasa.
Akamwacha yeye.
Wewe fanya vile utafanya.
Weka kwa hii court, mimi nenda hiyo court ingine. Sahii wote dead.
Dudu.
Mi nakusho mambo ya tamaa hii. Mambo ya tamaa. Wewe yani wewe unaona tu Range Rover.
Hii nataka ni
Hii maisha ni fiti. Unaona hii maisha hii, at least unaamka asubuhi unachapa kati kako black coffee una
Natoka unaenda kuhustle.
Manze. Wewe ushairarua tu mdemu bila kundusku. Uswetaje?
Unakuanga na wasiwasi
Uswetaje?
Na wasiwasi mzee.
Yani wewe ukwagi sawa. Juu utakuwa unajiuliza maswali all through. Alinige hii kitu. Hey, nilidu nini?
Mbona alikuwa loose na
Hey, hey. Kama uko safe, kaa tu hivyo. Kama tu unajua uko safe, kaa tu. Usiingie kwa vitu zenye zitakupatia stress.
Unajua kuna vijana wengi wataki kutrust hiyo process ya kubuild, kama kubuild wealth.
Ya kubuild. Yes.
Uende step by step. Juu it's a process.
It is a process.
Sio ni kitu utafungua biashara kesho ianze kukuletea do, ianze kugenerate do. Ina take time.
Na kuwa patient Na clients wako.
na clients wako.
So mostly wanataka shortcut.
Shortcut ni mbaya.
Which haiendangi mahali.
Shortcut ni highway to grave.
So unaona hata sometimes wakifungua biashara, anataka leo amefungua, kesho aanze kupata profit, kesho kutwa anunue Range Rover. Haiendangi hivyo. Hata ukiuliza mababu zetu, mababa zetu, watakwambia Kubuild mali, kubuild wealth ina take time na a lot of hard working.
Pole pole. Mi nakuambia to the young people wale wenye wana watch this program, wajichune masikio, wajichune masikio.
Tena pesa yako inakuanga sweet, but unajua pesa yako unajitafutia inakuanga tamu.
In fact, the moment unaenda kukaa na madhe kama huyo, yeye ndo anafanya kila kitu, utakuwa na stress all through, manake atakuwa hata na kuchongoa na tena hata na kupaisha.
Sasa ushazoea hiyo lifestyle, utaenda wapi?
Leo sitaki hata nikae naye, sitaki hata kukuona, enda huko, kwani hauna kwenyu? Enda. Naona zungukia tu hapo.
Juu anajua huwezi kwenda mahali, si anajua ni do yake unataka. Sasa utaenda wapi? Ndio ushazoea lifestyle, umezoea kupeleka ma Land Cruiser, ma V8, ushazoea kidogo, umepatwa 10,000, 15,000, nenda kajibambe huku nje mpaka usweat, ufanye kazi ndio upatie do.
Haya, hata unawezaje muintroduce kwa watu wenyu?
Ai, Bagi. Wewe ndio uko na hiyo guiltiness. Au hajalingi wanapeleka. Kuna mama wengine hata waulizi maswali. Ni sawa. Si anajua pia atapata kitu. Anajua yeye atapata kitu kwa mtoto wake, atakuwa kimchunia kitu.
These things, mi naona ni kama spiritual, cause for once unaanza kukatia kimadhi older kuliko madhako, there is something wrong with you. We maybe we ni retard kimpango.
I think Bagi, mi naona sana sana inakuanga hiyo taki ya do ya kutaka whichever way wewe unataka kupatia hiyo do, yani uko na taki ya do.
We ni pesa unataka. You don't value about, oh, you don't value your life.
We
We ni pesa.
uangalie kitu yoyote, as long as hii kitu italeta do, mi ndaifanya.
Anyway, that's their own problem. Wakiona pesa ndio suluhisho, hii mwili siku zile itaanza kuitisha ati uko hosi, dawa dawa, ndio utajua hiyo pesa iko muhimu. Hii mwili hii. Hii mwili, hii mwili ni nzuri. Hii mwili ni nzuri. Wacha nikae tu hivi. Okay. Nao kuna tena issue ingine. Wewe unaona huu jamaa. Is it right or is it proper kuenda kuganga wife yako? Chali akienda tu kumwingia hivi, chali anakwama.
Hebu tutekea viewers hiyo clip waweze kuona kiasi kidogo.
Niachieni! Niachieni! Nimechoka! Nimechoka! Wanaume malaya sana wewe. Una shida gani? Unakosa nini kwangu mimi?
Wewe unakosa nini kwa mke wako? Unakosa nini kwa mke wako?
Una shida gani? Nimechoka. Nimechoka.
Juu mi na find it ni kama ufala, unajua.
Unajua tena hiyo ina happen sana Coast. Unajua wanawake wengi kule wanapenda sana kwenda nje. So my wife ama mahazi wanawafunganga. Juu hiyo hata inaonyesha wewe, yani ile nani yako iko inakuanga down, au hauna ile confidence.
Na hivi, if at all una suspect wife yako anaenda nje, what I know, mawife hawachagi machali wa kihanya ni wachache.
Lakini a quite good number hukaa kwa marriage zao. But wewe kama ni chali unaonaga huyu wife yako ni kiruka ama ni anapenda wanaume, macho zake ni za wanaume, why can't you divorce her? Ndio ukuwe na peace.
Coast wanasema hiyo ni kitega uchumi, ila akikwama pale lazima atakutisha do na lazima utatoa,
Ah, oh my God. Ay, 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 ay.
lazima utatoa.
Hii maisha tunaelekea wapi mzee?
Mimi sitakuacha hivyo, si nilitoa mahari, nilitoa mahari.
Ah, ay, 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 ay.
Sasa na wewe umekuja umedandia bibi ya mtu ama bwana wa mtu, sio pesa lazima hata kukutisha milioni 1 lazima familia yenu itachanga hiyo ndio itoshee, munipe ndo nimwachilie sasa.
Na unajua nilikuwa nasikiaga watu waki stuck waishigi maisha marefu, wengi udedi. Unajua hizo vitu ni mashetani zinakukwamisha hapo, unajua
Eh. Si zimekufunga sasa, huwezi toka.
zinakufunga, zinakunyonya damu juu inakuwaga painful sana, wanaliaga
Mzee, hata ukiketi 2 hours, unajua hiyo kitu the more inaketi hapo ndani the more inazidi kufura,
kweni kaya dogi
inazidi kufura, eh. Inazidi kufura, so uwezi hata kumaliza the whole day hiyo uchungu ambao nasikia.
wanalianga
Eh, that's why wakiambia wewe sasa tuambie ni pesa ngapi tuanze kuchanga, huyu anaumia atakufa. So ni haraka haraka mchango, nani akona pesa fulani, nani akona pesa fulani, anarusha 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 mpaka zinatoshea. Chukua, nataka na ng'ombe, sawa, inatafutwa, pewa.
utapewa. But naye tukiangalia on the other angle, bibi ya mwenyewe ama bibi ya wenyewe ni sumu.
Ni sumu, achana naye.
Kindly, we mwanaume uko hapo, kazi yako ni kupenda kurukia mabibi za wenyewe, utategwa siku moja na utashikwa, na itakuwa ni aibu, maanake bibi yako atakuja hapo akuone, uonekane. Siku hizi kuna power of social media, picha yako igo viral, eh? Watoto wako waone. Actually ni kitu ya aibu sana. So if at all wewe mata yako ni ya married women, punguza speed yako.
Unajua sana sana watu wanapenda wanaume ama wanawake ambao wacha tuanze kwa wanawake, wanawake ambao wameolewa, sababu hawana mahitaji mingi juu husband yao ndo ana take care hiyo family, unaona.
Wenye wako married.
So anajua nikienda kwa ule hata nitesha mambo mengi kuliko wao wasichana wengine ambao wako single. So yeye kazi yake ni stiki, akishapiga stiki, na sometimes huyo bibi anaweza kuwa na mfandi huo jamaa,
Definitely.
unaona.
Definitely huyu mostly ukipataga wale watu wanapendanga married women ni watu wanapenda pia these married women wanawagechapa.
Eh,
That's it. Pesa. Juu anajua huyu married woman kwake kurelease pesa ni haraka.
ni rahisi. So huyu anakupotezea time, lakini anakulipa na do.
Na si basi huyu wife tu aende. Ni nini sasa na unajua kuna vitu
Sasa pengine husband yake ni ule mtu wa kutoka toka majua ameenda, hii ni kama mama MP.
Na tena wacha tuambie tena, ama chali kazi yao ni kiguna njia hii. Ama wife, ukisha marry wife, kindly kaa karibu na wife yako. Hii mambo tunatoka umeenda, wewe ni mtu wa masafa masafa nini nini. Utafanyiwa mbaya na watu.
Unajua sasa yule wife anakula na ile chakula iko na nguvu, kazi yake ni kupumzika, inachemsha mwili.
Inachemsha mwili.
Pengine umefungulia kabiashara nini, anakutana na watu na watu tofauti, amekutana na bagi kidogo, amemrushia mbegu kidogo, eh,
Noma, wewe ni mrembo jo, umenimada.
akaangalia hazi yake hajamuona kama miezi 2 ama miezi 3, mwili imechemka kidogo kidogo, umeanza kumgusagusa kidogo kidogo, ukimpiga hivi mwili imechemka kidogo kidogo, mwinusha out.
Hata fall na mimi. Si kuna mwingine hapa alikuwa ni Mwamboga hapa. Azi yake sijui alikuwa wapi. Aligrindiwa mpaka akapewa ball. Nakwambia bwana. Yaani sasa alisikia utamu sana mpaka kwa watu, wewe ananigei tu ball.
Eh, wacha nipatie tu.
Dude. Unaona? But it's wrong. Maana kile jamaa alikuwa amemweka vizuri, maisha ya kifahari. Sasa yule dem anaumia. Anaumia.
Unasema jamaa alikuwa anauza mboga ama ni
Wife alikuwa anauza mboga, jamaa yuko abroad. Ile tu ile, I mean, wacha hata ni get nifanyako ni get pesa yangu kidogo.
pesa Kidogo. Hapo hapo kwa kazi mzee.
Kuna wanaume simba wana grind mpaka na unajua hizi manini, the contraceptive, eh? Kuna spambo zingine noma,
Ziko fertile.
Noma, hata zinaingia huko ndani zinashika hii coil zinaiweka kando ball. Unaona? Unasikia? Noma.
Zinakuja zinaweka hiyo coil gun, toka.
Kando
Wacha niingie.
Ball. Hata kama umeza pitu zinaenda zinapata hiyo pitu zinang'oa.
Keti kando.
Wamama wangapi walikuwa wanatumia contraceptive na walipata mamimba? A quite good number of them.
Of them, yeah.
So hauwezi sema tunatumiaga hizi madawa ati ukose kushika ball. Utashika, kuna watu noma.
Sisi kufuata hizo zinangoja tu hiyo time tu.
Tena zitaka huko ndani hata one month. Zinatafutanga tu yani mayai. Hiyo mayai iko wapi? Zinatafuta zinasakanya, ma DCI ziko huko ndani.
Zinakula walking huko ndani.
Zinakula tu walking.
Ziko wapi?
Na wewe umecheza flat. Hazi uko majuu. Anza kuexplain.
Hiyo mimba umeitoa wapi?
Nilikutumia ball na DHL.
Hapana.
Nilikutumia ball na PayPal.
Hapana.
Sasa Ball umeipataje?
Umeitoa wapi?
Ama zile shopping nilikutumia manguo nini, nilirusha hapo maspambo, ulivaa tu hiyo nguo ukashika. Wife aling'ada tu alone.
Hata bila kuambiwa na
Aling'ada. Saa hii anaumia.
Na pengine
Hata maybe anatembea tu na slippers, wacha hata Crocs slippers.
Na pengine huyo jamaa alimwachia akamshikisha ball, pengine ni hazi wa mtu mwingine.
Ama tu ni okwangara.
Hoe hai.
Ni hoe hai tu, jamaa tu yani tunaweza muhitaji. Yani ni jamaa tu.
Fwankwara. Ana kitu,
Jamaa ana kitu.
Mbele wala
Jamaa tu hiyo anga tu kwa base. Sasa hata kitu ya kwanza ukiambia tu jamaa wa base, manzi niko na boli yako.
Jaba
Jamaa, hiyo si boli yangu.
Kwara.
Si ulikuwa ulitaka, si ulitaka. Mimi nilikugei. Mimi unaona sina job. Mimi sasa tutadu nini? Tutakula huo mtu huyu. Ah, we mwanze we ng'ang'ana. Hata kidogo itakuwa pana, huyu hazi yako majua likamingi akagrind. Si mimi. Wewe tafuta nalo ball.
Ngwar.
So ile kitu unaweza sema, if at all unajua utaweza patia your husband shida, unaona, just leave your husband and go.
Lakini kuna watu wengine bagi hawezi kuacha juu sababu kuna pesa iko hapo ndani.
Ule mzee yuko na chapaa.
Ako na chapaa, watoto wake wanaenda school fit. Sasa anaangalia, nikimwacha huyu jamaa, maisha yangu haitakuwa fiti na watoto watahangaika. So demu anabidi ama wife anabidi atulie tu.
Believe me, utashikwa. One day utashikwa. Utashikwa hata utatamani kujinyonga na utajinyonga. Aibu yenye itakushika.
Haya, isitoshe hivyo na kwa mjamaa, tuseme kama mjamaa sasa ndio amefanyia hiyo na mjamaa amewekwa.
O mjamaa sasa anakaa nini hapo? O mjamaa jipigie shughuli aende. How will you feel as a man? Your wife anakuwa na affair huko nje. Analala na mtu tena wewe unarudi unalala naye. How will you feel like a man? Wewe ni wewe.
Lakini siku na wengine wanatulianga.
Ai.
Bagi. Percentage kubwa wanatulia tu.
Ai, hiyo manze.
Wanakuja wanasema wacha tuifanye work marriage.
Iwork na nini sasa? Hata Bible yenyewe inakataa. Divorce inafanyika saa zile wife amekanyaga nje.
Kuna cheating ndani.
Yes, divorce ndio inafaa ifanyike. Sasa wewe kata God mwenyewe amejam na hiyo story. Wewe sasa wewe ni nani ati marriage work? Itawakia nini? How will it work?
Ili amemsamehe.
Amemsamehe.
Si unasamia yeye dem, unajisamia ujinga yako.
Anakuambia babe, ilikuwa ni shetani. Sasa we usiwe na wasiwasi, acha tuketi chini tuzungumze, tusolve hii problem.
Tulinde watoto.
Tulinde tu watoto, mambo iishe.
Oh, enyewe hata mimi niliona shetani ndo alikutoa uruaru, ni sawa. Shetani alikutoa uruaru we.
Ni shetani. It won't happen again.
I'm telling you. Kuna ugonjwa iko. Hii ugonjwa ni ugonjwa very peaceful. Hii ni ugonjwa hata haina uchungu. Ni ugonjwa yani hata wewe hujui kama uko nayo. Ushasikia? But hii ugonjwa ni silent killer. High blood pressure. Ukitaka kudedi, anza vitu kama hizo. If you want to die, you man, if you want to die, anza vitu kama hizo.
Unasema collapse, collapse.
Yes.
Kidogo OC.
Alafu Dead.
OC, OC dead.
Juu hata ukipigwa na stroke wewe ni kaa tu dead.
Au usha dead. Sio umeparalyze upande mmoja. Ni nini utakuwa unafanya ama hata stick utakuwa upigi fiti.
Hii ni kitu rather than unaenda kwa mganga na panti ya wife yako, hiyo ni kukua childish. Unasikia? Juu unaweza pata huyu wife yako ni mama ya watoto wako. Huyu mganga akimuumiza, jua tu watoto wako pia wataumia. Si ni kweli?
Hiyo ni kumexpose, umemexpose.
So watoto ile kitu iko, wachana tu naye aende. Unaona? Peaceful. Wewe utapata mdem pia, utapata ama ukose.
Sasa kuna wengine hawataki waende hivyo hivyo hivyo, lazima utailipia au utaenda hivyo, lazima utailipia, na kuilipia ni hiyo sasa kukushikanisha, hautoki hapo mpaka ule jamaa alete do.
Hiyo God atakupiga mzee. Unajua God yuko manze. Ukafanya vitu kama hizo za kiushirikina, God atakurarua maviboko vinoma.
Na sometimes hata ni kitu wamekufunga na kitu kidogo tu, akishika mashikio hivi ama ajiume makucha mara mbili, imejifungua.
Wacha.
Aki.
Juu by Nilionanga kwa episode nyingine hata wakam kama wamejibeba, wanakaa mtu akikuita, toka.
Kitu kidogo tu.
Mtu
Ushatoka. Ama anajipinch tu mashikio tu mara mbili.
Tan tan. Ashafungua hiyo padlock.
Ashafungua hiyo padlock.
Mimi niliona ni weird sana, alafu napata huyu hazi na huyu kalande wake, alafu wife yuko hapo.
Wife anamsomea.
Kwa nini sikupatiangi? Ni nini wewe? Ni
Mpaka wanatoa jasho.
Aibu. Aibu. Mimi nikashikwa. Nitoke, nenda tu ushago. Tena siendi ushago kwetu.
Kakamega welcome.
Najua ule anko yangu ule anaishi interior, ule hata nijuangi vizuri na tu kuishi huko.
Unasema basi, eh?
Nimlimie hata nichunge tu ng'ombe. Sasa nikichukua ng'ombe niende kwa msituni huko, sasa hata nionekane.
Unasema unachukua basi gani? Ni ya kwenda kwenu ni basi gani?
Ni mingi, lakini sasa siendi kuinaenda ile interior. Kama niko Mbali ni mtu kama Busia huko.
Dad.
Nikijua anko yangu huko mwenye hata tujuani huko huko Busia.
Umeenda huko. Naanza maisha upya.
Hata nimwambie nitakuchungia hata ng'ombe. Anashangaa huyu naye nini? Unachukua ng'ombe unaingia nayo kwa forest.
Na disappear.
Hautaki kuonekana. Ni aibu. Ni aibu. Wewe unaweza do nini?
But Wakenya wanasahau haraka. Wakenya wanasahau mwezi mmoja tu washasahau. Unaendelea tu na mambo yako tu.
Wakenya watasahau juu hauko. Ukirudi, hey, umerudi. Hey, mazo ulidiwa mbaya, ulidiwa mbaya. Hey, pole, pole, pole.
Pole jo.
Kwanza mtu tu nakuta tu na yeye, manze pole, juu hajasahau. Pole, pole. Ah, tena mbio hiding. So badala kukuwa na maibu kama hizo, better avoid, isn't it?
Yeah.
Avoid.
Avoid, avoid.
Ukipenda mabibi za watu, cheza chini, wacha. Bibi wa watu ni sumu.
Achana tu.
Tena hapo kuna mambo mingi, hata maugonjwa nini, kuna vitu chafu chafu zinafanyika, si ni kweli?
Hiyo kufungwa hiyo sasa ndio hiyo.
Na we pia as a man, as a woman, kama wewe unapenda pia macho za wanaume, kindly wacha bwana yako.
Acha bwana yako sasa uwe single. Sasa
Singizia tu kitu. Unajua unaweza singizia tu kitu bwana ajue ya huyu inakaa amepata mtu, si ni ukweli?
Wacha nikurelease.
So unamrelease, wewe unajua pia wewe utatafuta ukipate mwingi Na maisha iende.
Na mwingine. Maisha endelee.
Si ni ukweli?
Lakini watu wanakataa kuacha sababu wako na self interest zao.
Hao ni wabinafsi.
Wanajua huyu nikimtoka, mimi sitaweza kujitegemea.
Hao ni wabinafsi.
So acha mimi nikifanya huku lakini bado nakula huku. Nakula huku.
Hao ni wabinafsi sana.
Inakuanga hivyo baki, inakuanga hivyo.
But anyway, it's their liberty. They can choose whatever they feel like doing. Lakini tushawa tahadhirisha maneno.
Tulisha hata Kiswahili.
Na wewe ndio mwenyewe.
Mwenyewe hatari.
Wewe ndio wa Costa Rica. Tushawaambia.
Tushawaambia.
So wakionelea ni chovya chovya vitu za wenyewe ni sawa. Go ahead. Hiyo ni tabu yako. Tutakuona tu kwa social media na tutakucheka.
Sasa kuna history nyingine bagi. Hii mambo ya mahao.
Oh, chana. Who must go? Who brother yako? Unajua must go unanikaa brother yako. Mkalishange chini unamuongelesha. Huyu jamaa hizo hao kumbe watu wa Mukuru sasa wanalia.
Hawaja get.
Yaani wengine wanaingia na sisi wa hapa tujapata. Hiyo sasa unadanganya paka wa shosho. Yaani
juu hakuna haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui. Habari ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio. Sisi hatujapewa, hata hatujui. Hatujahesabiwa pale. Hatujahesabiwa. Hakuna huyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko.
MCA wa hapa ama mheshimiwa wa hapa amekuja kuelezea?
Hakuna hata MCA, hata mbunge, hata chifu. Hakuna.
So you are not aware kama kuna nyumba zinapeanwa?
Hakuna, sisi hata hatujui manyumba ziko wapi. Yaani sisi hatujui chochote penye tuko. Suluhu sasa, Ruto yeye ndiye anafaa asimame, aheshimu sisi wananchi wale wa Mukuru kwa Njenga.
Wewe.
Na unajua wale ambao walikuwa hapa hata wamepretend wamepatiwa, wametimuliwa leo. Kulikuwa na mapolisi hiyo leo, hiyo area.
You are right. Niliona hiyo clip. Maanze tena wametolewa mbio.
Siaka.
Yaani hii serikali ni ya ukora ama nini? Kenyans 2027 tunafaa tujihadhari manze. Tunafaa tu vote in watu wazuri.
Mungu atuone.
Hii nchi ni nzuri sana. Hakuna nchi nzuri hii Afrika kama kwanza Nairobi. Nairobi, wacha niseme ni capital city ya African countries. Nairobi ni capital city si ya Kenya pekee. East and Central and South. Yani tuko juu mzee. Hakuna peace iko kama Kenya. Enda foreign land, enda tu hapa Uganda. Si kuzuri kama huku. Tena kukamatwa ni haraka.
Kakachia.
Passport nini nini, harassment ni all through. Mbona ma foreigners wanaja hii nchi? Maana hii nchi ni nzuri.
Wengi, tena hata wanatembea hata bila wasiwasi. Wengine hawana papers, working papers za huku, hawana the right papers, wanatembea, wanaishi.
Can you imagine? Mimi naonaga God alikuwa Kenya. God yani si mjiu. God Tena Mkenya, alitoka Kenya.
Alikuwa black tena Kenya.
God alitoka Kenya. God alitoka Kenya. Ama Ama anaweza kuwa descendant wake nini mzee.
Sisi tunakuanga na marafiki.
Unajua God anaweza kuwa hata maybe alikuwa Mluya hapa. Juu Kenya ni country fiti. Kenya ni country. Hii Kenya mtu kama Raila atoke na Ruto na Uhuru na Musalia na Wetangula, Papa Roma na yuko na mawevu wawili. Hii Kenya nakuambia, hii Kenya ni country free education, free healthcare, Yaani vitu zitakuwa bure juu pesa itakuwa Kenya ni mingi.
Maki, mimi amenishangaza. Yaani sasa hiyo unakumbuka hizo nyumba zimelipiwa na Wakenya.
Can you imagine?
Umekata watu mshahara.
Housing levy.
Ndio useme watu wapate, vijana wapate kazi na hizo nyumba pia ziendee watu ambao hawana pesa, maisha ya chini, iwasaidie hiyo nyumba. Wewe Unawachase, unawadanganya wengine.
Unawafanya namna hiyo.
Sasa hizo nyumba zinataka kupatiwa kina nani?
Hata nadanganya wote. Kama sasa wenye walikuwa wamepewa jana wanafukuzwa.
Sasa zinataka kupatiwa nani hizo nyumba?
Hapana, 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 hapana.
Sasa huyu jamaa mimi mimi hata ametuchokesha.
Hiyo ni ufala, but we are happy. We are happy vitu zina change manake pia huyu Elijah Karuria ni MP wa Mount Kenya huko. Anakuanga na kiherehere sana. Nimeona amejaribu kupatia musicians wa Wasapere kwanza 1 million. Alikuwa anapatia Philip Kimani 1 million, huyo Philip Kimani aka turn down. Akarudi akapatia Sarah K, Sarah K akakata hiyo pesa. Yes, this is the way to go. Hawa ma MP wana kiburi, ma MP wako kwa hii Kenya Kwanza, wasije wakawapatia pesa mkachukua. Hizo pesa ni mbaya. Those are dirty money. Gachagua alikuwa huko ndani. Akaambia tu Wasapere, huyu jamaa saa zile anakuja tu huko, hiyo pesa msichanganyishe na zenyu, hizo pesa tumieni tu kwa mambo ingine.
Kwa sababu wanajua.
Huyu mzee, watu wanasema huyu mzee ni mbaya, huyu mzee anaropokwa, huyu mzee anawachanua, lakini watu wachanuki. Unaona huyu ni tena anapatia gospel artists. Philip Kimani gospel artist, Sarah K gospel artist, wanakataa, wanasema hiyo pesa ah.
Wewe jipange tu na pesa yako mwenyewe.
That is the way to go. Na vijana hawa wadogo wadogo wanabaiwa tu na ma 500 10, sasa 10 bila break kumi, na wana kitu.
Bado wanaishi kwa nyumba za mama zao.
Yes, hata rent wengine hawalipi.
Walipi.
Na hii hao ndio wanafaa wakwe kipaumbele, wajaribu kuchange hii country iwasuit. Mwafrika anafaa tu akoloniziwe, tunafaa tuite tu wazungu.
Juu hakuna tofauti na wazungu sahi.
Hakuna tofauti.
Bado tuko colonized.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Hakuna tofauti.
Sisi wenyewe tu.
Mzungu anaenda, sasa mzungu akienda Mwafrika na take over. Sasa mimi ndo ndawafinya.
Proper.
Mtu akiinuka, pesa ikitoka gondi, gei mabeste wako.
Enjoy. Nunua magari kubwa kubwa.
Lakini nakwambia Kenya iko pesa. Ukitaka kujua Kenya vile iko pesa, gari number plate ina change usiku na mchana kuonesha watu wako na pesa.
Kuna do.
Na hii pesa watu wako nayo wananyongwa, lakini bado watu wanabai magari.
Si mimi nakwambia Kenya vile inaporo, watu wanapora wanapora na bado imesimama tu.
Can you imagine?
Ingekuwa nchi ingine kama Ghana ingekuwa isha die.
Ama hata TZ huyu ya Sara ya Suluhu hii.
Ah, ingekuwa imeisha.
Hii ya Suluhu tu ati watu wapore vile Kenya ingekuwa imeisha. Hawa vijana wanafaa wajenge nchi. Hii mambo ya government 500 500, wakajua hiyo pesa pale imetoka na ni pesa ya wazazi yao wamekatwa, hawezi chukua hiyo pesa.
Ni noma pengine. Inasikitisha kuona wazee, wazazi, wale ni wazazi wenzetu. Yaani ni mama zetu. Eh?
So
vile unaona vile wanaongea na huzuni.
Can you imagine? Wewe uenda kuchukua pesa 500, wewe unaishi Mukuru hapo kwa slum, kuna mama yuko hapo kwa slum angefaa kupewa wewe nyumba Na ni mamako.
na ni mamako.
Wewe hii 500 umepewa, umefanya paka huyu mama yako ananyimwa nyumba. Juu hiyo kiherehere mulienda kupewa 10 bila break, 10 bila break.
Na ukumbuke mamako akoseo nyumba, wewe utaishi wapi?
Wewe pia wewe unalala kwa mabati. Sasa ujinga ulifanya hiyo 500 ndio sasa leo watu wanatolewa kwa hizo manyu. Kama hamungepewa hiyo 500 mchukue, mungefinya pause.
Hata wale watu wangi maybe wangetolewa kwa hizo nyumba, maanake ground ingekuwa bado hostile. Juu haujatulipa, hujatubribe. Hatukutaka bribe yako.
Sisi tunataka Wazazi wetu waishi kwa mazingira mazuri.
nyumba. Yes.
Sio nyumba ulisema umesema ni affordable house.
Affordable house.
Ya watu wa chini.
Tuko Mukuru.
Yeah.
Sisi ni watu wa chini. We want those houses. Hatutashindwa kulipa hiyo 6,900. We want those houses. Lakini since mulienda mkapewa government.
Sasa hatujui hizo nyumba zinapatiwa nani tena.
Wabigi.
Watu wengine wapi utaona wanaishi huko? Wale ambao walikuwa na deserve bado wanaishi kwa hiyo nyumba, hata pengine wamechesiwa tena huko.
Watafukuzwa. Na walikuwa washaambiwa hizi nyumba si za watu wa chini. Hii ni gimmick, monkey tricks. Si watu wa chini watapata.
Sasa ndio ya kwanza tumeona ndio hizo. Ya kwanza hiyo tumeona. Anyway, ni sawa tu. Malipo ni hapa hapa duniani.
Hapa kabla udedi lazima utalipia.
Utalipia mzee, hautaenda hell kabla hujalipia.
Oh yes.
Lazima utalipia.
Utalipia.
So kibwagizo cha mwisho before close.
Kibwagizo cha mwisho. Women. Juu hiyo clip yako kwa maana ni clip ya aibu sana. Usicheze hazi yako. Na kama unataka kumcheza mwambie tu acha tu ni Na we husband, wacha kukimbia kimbia kwa waganga na panti ya bibi yako.
Niende.
Hiyo ni tabia pia mbaya. Be a man. Kuwa ready ku end your relationship rather than kufanya bibi yako na kuamana pale. Hiyo ni aibu. Kwanza we mwanaume ukifanya hivyo unavyopigwa viboko. It's very wrong. It is wrong, it's wrong, it's wrong.
Ni mbaya sana. So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. Until next time, God willing. Peace out. Rouse.
Yeah.